Zangu, watazoza sana. Na niseme mkutano wa nchi nne ulizofanyika ni mkutano wa Northern Corridor, ni mkutano wa corridor ya kaskazini, na walituarifu na tulijua kwa nini walituarifu. Lakini kwa nini tuhudhurie mkutano wa Northern Corridor? Ni wa kwao. Ule haukuwa mkutano wa EAC. Na sitaki kurudia aliyosema Mheshimiwa Kikwete hapa mwaka 2012, hayo yamepita. Tusiruhusu maadui zetu kutaka kuitingisha Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wana yao na sisi tusiwe sehemu ya hayo. Ndwele si sifa, lakini Tanzania haijawahi kuacha kusimamia maslahi yake. Pamoja na udogo wa nchi hii kiuchumi, nchi hii imefanya mambo makubwa sana. Kwa nataka niwahakikishie, mkutano ule wa zile nchi nne ulikuwa ni consultative meeting ya Northern Corridor, lakini sisi na Rwanda tumekuwa na bilateral consultative meeting ya Central Corridor. Ndio maana sisi na Burundi hatukwenda kwa sababu Burundi ni Central Corridor. Ingekuwa umefanywa mkutano kuhusu Central Corridor, kwanza utafanyikaje bila sisi kualikwa? Kwa hiyo nitaka ni hilo lieleweke na watu wasikuze. Tumshukuru sana Mheshimiwa Rais Jakaya Kikwete mwaka 2013 alipolisemea hilo, na hali imebadilika. Na mimi Foreign Minister wa Rwanda aliniarifu kwamba patakuwa na mkutano ni wa kwao, umeendelea. Kuhusu mkutano wa Rais Ramaphosa, Rais Ramaphosa hakuita mkutano wa SADC. Mikutano ya SADC inaitishwa na katibu mkuu wa SADC kwa kushauriana na mwenyekiti. Hiyo ndio mikutano ya SADC. Mkutano ule ulikuwa ni mkutano wa SACU wa majirani wa Afrika ya Kusini, wengi wao wakiwa ndani ya SACU, ukiondoa Zimbabwe ingawa inapakana na Afrika ya Kusini, Msumbiji na Angola. Na ndio maana nchi 8 hazikuhudhuria. Tanzania haikushiriki, Zambia haikushiriki, Malawi haikushiriki, Madagascar haikushiriki, Mauritius haikushiriki, Komoro haikushiriki na DRC haikushiriki. Na quorum ya vikao vya SADC ni watu 11. Na mliomsikiliza Ramaphosa alisema kwamba mkutano wa SADC haukuitishwa kwa sababu ya logistics. Ndiyo, kwa sababu anayeitisha vikao vya SADC kwa mujibu wa treaty ni katibu mtendaji wa SADC na ambaye kwa sasa ni Dr. Stergomena Lawrence Tax. Na nchi zote hizo tuna mahusiano mazuri. Si vizuri kusema Mheshimiwa Rais amekuwa na mahusiano na nchi zote